Hello, hello wapenzi watazamaji wa runinga yetu Agaseke na Radio Agaseke FM, niwakaribishe tena kwenye kipindi Ndani ya Familia. Na leo nimebahatika kutembelea wazee wetu wawili, ni baba, ni babu, ni wazee, kila mtu anavyomwita. Na kipindi hiki hakichagui rika, kila mtu ana maoni na maoni tunachukua mbalimbali, kila mtu anasema maoni yake. Na kubahatika kutembelea wazee wetu, na imani leo tutapata mengi zaidi kwao yenye wanaweza wakatuambia, kwa ushauri wa vijana, kwa kushauri wanandoa, mengi tu tutayapata. Usikose kututizama na uwe karibu na sisi. Acha niwakaribishe wazee wetu. Tuna bibi hapa ni Bi Khadija, wengi tunazoea kumwita mama, bibi. Tuna babu hapa ni Babu Anzuruni, ila watoto wote wa vijana wa baba wanazoea kumwita babu, maana ni babu wa watu wote na huku ni bibi wa watu wote. Karibu sana ili uendelee kuwa nasi. Kukaribishe babu, wewe unaweza ukawaambia watu we ni mkazi wa wapi, unafanya nini, unaishi wapi? Karibu sana.
Kwa kweli kwanza sina budi kushukuru TV na Radio Agaseke kwa kuja kutuona, kututembelea kwa siku hii ya leo.
Agaseke.
Mimi kwa jina nakuitwa Mgunwa Nzuruni Hussein, ni mkazi wa Buyenzi na nimezaliwa Buyenzi, na leo nina umri wa miaka 79.
Asante. Mashallah. Una watoto wangapi? Nikianzia hapo kidogo.
Kwa jumla ninao watoto 6, lakini kuna baadhi ambao Mwenyezi Mungu ameshawachukua,
Pole sana.
na wengine wapo hai.
Pole sana. Babu, nataka nikuulize, naona una mke wako karibu yako na unaonekana nyinyi ni wakongwe, watu wazima.
Ndiyo. Naam, naam.
Hivi babu yangu, kuna siri gani mloitumia hadi kwa siku ya leo moyo mmezeekeshana kwa sasa kama hivi, mko hivi, mna mapenzi, tumekuta labda kuna vitu mlikuwa mnaongea kama wapenzi. Mmefanya ni siri gani mmeweza mkatupa mliotumia hadi kwa sasa muwe mko pamoja?
Kweli msingi mkubwa kwanza ni mapenzi.
Naam.
Hii ndio msingi mkubwa, na kitu cha pili na ndio dawa kubwa ni subira. Subira. Kwa sababu mnapokuwa watu wawili pahala pamoja, mgongano huwa haukosi.
Of course.
Lakini bila kustahamiliana, bila kuwa na subira, hamwezi mkadumu hata kama mnapendana.
Hivi unafikiri subira ni kitu kikubwa sana katika ndoa?
Katika kila kitu subira ni kitu muhimu.
Na unafikiri ni kwa nini ndoa za sasa zinaweza zikawa zinaharibika mapema kuliko nyinyi wazee wetu?
Aha. Kwa sababu kwanza zama zetu sisi ilikuwa kabla ya mke ya msichana kuolewa au mwanamume kuoa, kulikuwa anapitia mafunzo. Kwa mwanamume ilikuwa inaitwa jando. Wakati wa kwenda kwenye jando ndio mnaadilishwa wajibu wa mwanamume anastahili kuwa vipi. Anaelekezwa kama kiongozi wa nyumba. Yako mengi yatakayo kupitia, lakini unatakiwa uwe na subira, uwe na mwelekeo na uwe mkweli, wewe mwanamume.
We mwanaume, wewe mwanaume ndo alikuwa anakuambia.
Aha. Na msichana kulikuwa kunaitwa unyago. Kabla ya kuolewa, akisikia kwamba amefikia kigori, ameshavunja ungo, wanapelekwa kwenye unyago kufundishwa maadili ya namna gani mwanamke anastahili kuwa katika nyumba yake, hasa katika kumheshimu mume, ajue kwamba yeye ndio mama mlezi wa familia, ajue wajibu wa namna atakavyolea mume na watoto wake wawe katika maadili mazuri. Hii ndio ilikuwa kitu kikubwa ambacho leo vijana wamesahau. Wakiona tu anatizama kwenye Facebook au yani akiona msichana amekaa, yani anachukua, mimi nataka huyu, kabla hajamjua, kwa sababu amelelewa mazingira mbalimbali. Yule anakwao na kalelewa kivyake, na wewe una kwenu umelelewa kivyako.
Naam. Ni kweli.
Sasa Inataka kwanza msomane, umjue. Lakini wazee zamani ilikuwa haiwezekani. Kabla ya kuoa wanajua ni nyumba gani inastahili aoe, na kule kwa mwanamke wanajua ni nyumba gani anastahili huyu binti yetu aolewe, nyumba yenye kuwa na ushauri mzuri, yenye kuwa na sheria inayojali utu na heshima.
Amekwenda. No. Nashukuru sana mzee wetu. Acha nirudie kwa mama yetu. Bibi yangu karibu sana. Karibu, nafurahi kukuona bibi yangu mkongwe, mshauri wa vijana, mshauri wa wazee, mshauri wa kila mtu anakuja kuomba shauri. Karibu sana.
Asante, nashukuru kunikaribisha hapa, na nashukuru kuja kusikia ushauri wetu kwa wanandoa, kwa wanajamii, kwa vijana na wazee wa rika langu na wasiokuwa na rika langu wote, nawashukuru kuja kunisikiliza.
Asante sana. Bibi, mimi nataka nikuulize, ndoa zetu kuna mengi. Ndoa kuna migongano, kuna migogoro, kuna tofauti nyingi sana katika ndoa, kuna shida, kuna mabonde, kuna nini. Hivi bibi yangu, uliwezaje kupigana na hivi vyote, ukapigana navyo hadi kwa sasa upo katika ndoa yako na unaonekana bado unanawiri?
Nashukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu ndio amenifikisha hapa, na ukimweka Mwenyezi Mungu mbele atakushauri, atakuongoza mwongozo mzuri, na kila kitu kumwachia yeye atakufanikisha. Na kwanza kuwa na subira. Subira ndo msingi wa ndoa, ndo msingi wa kujenga, na ndo msingi wa kujenga ujumba. Kama hauna subira hawezi kujenga ujumba.
Bibi, ni kipi ndani ya ndoa mwanamke anaweza akafanya ili ndoa yake iwe imara?
Kunipa nafasi hii ni kujitahidi, wala hakuna ufundi wala hakuna wewe ndio unajua, ni kujitahidi na kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila kuwa na kumweka Mwenyezi Mungu mbele hawezi kufanya kitu. Kila kitu ni kuelekea yeye, na kuwa unasikia ushauri wa watu, unasikia ushauri wa mume wako, mnaelewana na kila neno lenu, hakuna haja mtu mwingine wa nje alijue, mnalimalizia humo ndani. Kama ni kupigana mpigane, mmalizie humo, kama ni kushauriana, kama ni kufanya nini humo ndani. Lakini ukisema unalitoa nje, basi unataka kwenda kujipa aibu. Kila mtu ajue ni aibu zenu. Hakuna mtu atawasifu ila ataondoa lwao. Au ndio hivyo hivyo wako. Hawana hata aibu, wazee wazima. Na ni aibu kusema mtu siri yako ya ndani, mtu wa nje aijue. We mwenyewe ndio unaijua, we na mume wako, na ndio mwenyewe mnamaliza mwenyewe. Mwenyewe ndio mnajenga ujumba na mwenyewe ndio mnabomoa.
Ni kweli. Bibi, nataka nikuulize kitu. Ni kweli kipato cha mume kikiwa ni kidogo sana kinaweza kupelekea mke wake akawa msaliti kwa mume wake?
Itawezekana kwa mtu akiwa na tamaa.
Hiyo ni kwa mtu aliyekuwa na tamaa, lakini kama umefanya jinsi yote jitihada zako kama mwanamke, unaona mwanaume kabisa haipatikani, na huku nje hapakosi watu wenye kukuuliza, maana unakuwa unapita wanakuona, haiwezi ikafanya hata inakuwa sio tamaa ikafanya una nani, unakuwa msaliti upande mwingine kwa mmeo.
Itawezekana, lakini ni kuwa unajitia ujasiri wa mwanamke ni kufunga aibu ya nyumbani kwako. Chenye unapata unarizika, kile kile kidogo. Leo mbona mama fulani hakupika? Nimepika lakini bado tu sijanani hii. Watu hawajaleta vitu kutoka sokoni, unaficha ile aibu ya kwako. Watu wakijua hata ule ndio hivyo, acha hata achepuke kwa sababu mume wake hamtimizii. Lakini ukificha aibu ya mume wako, kwanza umemtia kwanza shime mume wako aheshimiwe, na wewe mwenyewe umejiheshimu. Na hakuna mtu ovyo ovyo atakuja kukubuguzi kwa kusema huyu mama ana msimamo, usimwoni hana kitu, ukasema tu muende ovyo ovyo, utaaibika wewe. Ukiwa na msimamo kila mtu atakuheshimu.
Ni kweli inaonekana ni kuwa sisi wanawake ndo wenye tunapaswa kulinda aibu yetu.
Hata kama ndani inakuwa imetokea panakuwa hapako sawa, inabidi sisi tuvumiliane na hali yetu ili watu wa nje wasijui hali yetu. Naona ndio hivyo umetaka kutuambia.
Ndiyo, na hivyo ndio ilivyo.
Kuwa wenye siri, kuwa watu kusema sema.
Subira kwa kujitoa aibu yako. Maana wewe ukisema unamwambia mtu unajitoa aibu yako, ule mtu haumjui, atakwenda kumwambia mwenzake, mwenzake atamwambia mwenzake, yazagae dunia nzima. Sasa wewe ndio utakuwa umejiumbua na umemuumbua mume wako.
Ni kweli, ni kweli. Nirudi kwako babu yangu.
Naam.
Umetuambia mengi, lakini kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kati ya wazazi wote wawili, ikiwa hakuna maelewano, ni madhara yapi huwa yanatokea kwa watoto? Kati ya wazazi wawili hakuna maelewano, ni madhara yapi yanaweza kuwa yanatokea kwa watoto?
Madhara ni makubwa sana, kwa sababu kwanza watakuwa wamekosa ule uadilifu, sababu kila mara mizozo ikiwa kwa wazazi huwaathiri watoto. Siku nyingine wanakuwa wanaigiza, mbona baba na mama walikuwa wakifanya hivi, na yeye siku yake inafika na yeye anaona kwamba ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ipo haja mzazi, mambo yenu nyinyi yale ya aina ya kipuuzi kuyafanya katika hali ya usiri mkubwa.
Ila kuna kipindi unajikuta kati yenu wazazi mmoja amekuwa na hasira inayopitiliza, hatizami kama kuna watoto.
Hayo ndiyo wakati fulani anaweza akaathiri, lakini ikiwa itatokea kwa bahati mbaya, watoto wanaona, kwa sababu akili ya watoto huwa ni pevu kuliko akili ya watu wazima.
Yaani ni watu wenye wana
Aha, ni watu wananakili kwa sababu kaseti yao bado ingaliki wazi,
hajachoka.
haijachoka na inachukua kile inachoona na kusikia.
Kama mama hakuwa refa, basi itakuwa ni hatari, mzozo kila siku. Maana kuna wazazi wengine wanakuwa na kwa wanawachonjea watoto wao, baba yenu hivi na hivi, ni makosa sana. Au yawe na baba yetu tu, myamalize mwenyewe, ila wewe unakuwa refa kwa kukinga watoto na baba, pasi mgogoro kati yao,
Inaonekana kama mama akiwa mtu mbaya basi watoto wamepotea.
nyumba inavunjika, watoto
Kweli babu?
Ni kweli, kwa sababu kiongozi wa nyumba mara nyingi ni baba na mlezi wa nyumba ni mama.
inasambaratika
Mama akienda vibaya, basi familia nzima inakwenda vibaya.
Hadi namfikia hata mme amekwenda vibaya.
Ndio ya,
Kwa sababu mme mke hapa amerong.
ndio,
Inabidi na kuanzia mme hadi watoto.
kwa sababu unajua mlezi wa watoto sana ni mama, ndio anayekaa nao kwa muda mwingi. Sasa mama akiwa na mwenendo usiostahili, anaambukiza kwa watoto
na familia yote.
na kuharibu familia, inakuwa haina maadili mazuri.
Sasa ukisema hivyo babu, mbona kuna leo sisi tunaona kama vile hatuwezi kuvumiliana na maisha, hatuwezi kuvumiliana. Mtu unakutana amekuja huko, ametoka huko, labda ametoka kwa michepuko wake, alafu anakuja kukuletea zile sijui nini za kukushikashika na kupenda nafanya nini. Halafu we mama labda umemuona huku kando pembeni, hivi unafikiri kweli nitaweza kustamili kuyaona alafu ninyamaze kimya hivi hivi? Itanibidi tu nimeongea mbele za watoto. Bibi yangu, unanishauri nini?
Lazima uwe jasiri,
Nitakuwa jasiri aje bibi, na nimeshaona huku.
maana ulimwengu na mengi. Bila kuwa jasiri unaporomosha maadili ya watu wote, jamii, watu wa barabarani wanakudharau, watu wa nyumbani, huyo ndo alivyo. Kitu cha nyumbani kwake mpaka asemeseme, hawezi kustahimili. Sisi mama zetu walikuwa walipigwa, walivunjwa mapua, lakini wamekufa wako na waume zao. Hawakuwa na kwao, walikuwa na kwao, lakini walistahimili. Ukishakuwa kwa mume kwenu hauna nafasi, na ukishakuwa kwa mume kule kwenu ukienda unadharawika. Wewe mbona umeshindwa kujenga ujumba wako, unataka kuja kuleta ghasia kwa wifi kwa nani? Sasa ile ni aibu kwa mtu mwanamke ameshajenga ujumba wake. Ni kukaza sana, kaza nguo, kwa sababu unapita kumawe, kumajiwe, kuma misumari, kila kitu, lakini yote unapata ajira kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndo kawakutanisheni. Na kama hamu na maadili mazuri, watoto wanakwenda vibaya, Na mume wako kuna siku atafanya mabaya, lakini kuna sema kwa nini mke wangu namfanyia hivyo, na yeye anakuwa jasiri. Hebu kwanza nini hii? Mnakuwa mnaona mnaishi miaka inakwenda mpaka mnazikana. Sasa mwanamke anapaswa kulinda nyumba.
Naona babu kuna kitu unataka kuongea hapo.
Mimi sina maongezi zaidi kinyume na haya aliyozungumza, lakini wajibu wa mke hata mume, wakati mwingine hata wewe mume unaweza kumfuma mkeo barabarani huko, unaona.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa masuala kama hayo yanatengenezwa chumbani mkiwa nyinyi wawili, mke wangu au mume wangu, vipi, mbona hapa ukija sheria hivi na hivi, mbona naona mwenendo unayekwenda sivyo? Tafadhali jirekebishe, haufai. Ikiwa utakwenda namna hiyo, utaonyesha picha gani kwa watoto au kwa watu wale ambao wa chini yako? Maana huwezi kujificha tu, kwa sababu wako watu watakaye kuona mzee fulani au bwana fulani kweli, ona mambo anayofanya hayastahili. Heshima ya mtu hujipa mwenyewe na dharau hujidharaulisha mwenyewe kutokana na mwenendo wako.
Naam. Kabisa.
Ndio pale unakuta watu wanasema, Waswahili wanasema mtu mzima ovyo.
Ni kweli.
Ule ovyo ni mwenendo ambao unakuwa haustahili. Mwenendo hata watoto hawaufanyi, wewe unaonyesha, unaonekana unaufanya, unajidharaulisha na watu wanakupuuza. Na ukishapuuzwa na watu basi ujue huna faida.
Niwashukuru sana wazee wangu. Naona kama vile ushauri wa wazee wangu kidogo na mimi unanigusa huku kwenye niko na kwenda niweze kuvumilia. Acha nikukumbushe wewe unatuona, hichi ni kipindi Ndani ya Familia na niko na wazee wangu. Na nikukumbushe tena usisahau kuwa na sisi ili uendelee unatupa na wewe maoni yako tuweze kujua ni kipi tunaweza tukafanya katika familia zetu. Maana familia zina mambo mengi sana, familia zina matatizo mengi sana. Ili ukiwa unatupa wewe maoni yako unatuambia ni hivi ni hivi, kama wazee wangu hapa, tunaweza tukajua pa kurekebisha. Babu yangu, acha nirudi kwako kidogo. Hivi kweli mwanamke ndo mtu muhimu wa kuleta furaha ndani ya familia? Tena nataka unipe kiurefu hapo.
Ndiyo.
Aje?
Aha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu msingi mkubwa wa kumuumba mwanamke ni kutaka mwanamume apate utulivu, na mke mzuri ni yule ambaye unamtazama na kufurahisha, anaposema pia anakuwa ni mwenye kutoa maneno ambayo ya kujenga familia na ukuridhisha we mumewe, ndipo unapopata utulivu na kufurahi.
Bi maana mwanamke akifura ndani hakuna.
Hakuna uelewano wala hakuna nyumba haikaliki. Leo tunaona baadhi ya vijana wengi wanashinda kwenye makundi ya kahawa, si kwamba wanapenda, lakini wanatizama kero za ndani ya nyumba, zinaona bora ile nikashinde nije tu zama za kulala.
Kwa nini? Babu, wewe una muda mrefu katika ndoa, unafikiria mwanamke ni yapi yenye anaweza kafanya hadi anamuuzi mmewe, anaona kwenda hovyo, hawezi kukaa ndani, hawezi kuvumilia ndani? Ni kwa nini lakini babu? Mwanamke anakuwa amefanya kitu gani hasa hasa cha kumuudhi mme wake hadi anaona hawezi?
Maana wako kina mama wengi leo wakileo, wengi wana tabia ya tamaa, na hasa mme akiwa hali yake kidogo si nzuri, ni duni, inakuwa ni kero ndani ya nyumba, maana anataka kwamba kuigiza. Maana leo kina mama wengi wanakuwa na makundi makundi.
Ila babu, hiyo haiwezi katoa furaha ndani ya nyumba
Ikisha kuwa kama mama mke ndani ya nyumba hana utulivu, na furaha inatoweka, hata kwa watoto wanakuwa hawana raha. Lakini ikiwa mke atakuwa ni mtulivu, ni mstahamilivu, hata baba awe na mwenendo mchafu, lakini watoto watapata utulivu kutokana na mama. Na ndio msingi wa Mwenyezi Mungu amesema kwamba nimekuumbieni mwanamke kutoka na nyinyi hawa wanamume ili mpate utulivu kwa hao kina mama, na akajalia mapenzi na huruma. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika ndoa, kwa sababu panapokuwa na mapenzi na huruma ipo, panapokuwa na huruma mapenzi yapo, lakini msingi mkubwa huwa unabaki ni yale mazoea.
katika
Mapenzi huwa yanakwisha sana, maana mke tu akishazaa mtoto Mapenzi huwa yanahama kwa baba, yanakwenda kwa watoto. Ilichobaki ni yale maadili na mazoea mtakayokuwa nayo, ndio anabaki anajenga mpaka kuzeeshana, na ndio msingi wa Mwenyezi Mungu. Ndoa si kwamba leo siku mbili unaacha. Mungu hapendi.
Ni kweli. Hivi unaona ni haki tunazozifanya sisi vijana wa leo wenye kuingia katika ndoa, ni makosa gani haswa tunafanya wakati tunapenda kuomba talaka? Hivi ni kweli kuombaomba talaka? Maana talaka zimekuwa nyingi, talaka zimekuwa nyingi. Ni sawa kabisa kuwa tunafanya hivyo?
Kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe anazungumza katika halali inayomuudhi yeye Mungu ni mwanamume kumpa talaka mke au mke kudai talaka kwa mume.
Mungu ndio inayomuudhi.
Inamuudhi sana Mwenyezi Mungu.
Tufanye nini basi?
Ndio ile inataka katika ujumba subira. Kwanza kitu kikubwa ni maadili, watu wafundishwe nini maana ya ndoa, msingi wa ndoa ni nini, kwa sababu ni utaratibu alioandaa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inataka watu kwanza wajifunze kabla ya kuoa, hata miezi 6 au mwaka watu wale wanandoa wafundishwe. Umekwenda kule kwa mumeo au bwana umekwenda umeoa, ujue kwamba yule mke amezaliwa na mtu kwingine na wewe umezaliwa kwingine. Kila watu katika wazazi mmelelewa katika mazingira tofauti.
Bibi, ulifanya nini hadi ulete furaha katika nyumba yako? Ulifanya kitu gani? Maana naona huyu inaonekana akisema kuna kitu anajisifia sana, ulifanya kikubwa. Ulifanya nini hadi ukampa furaha mzee huyu? Hazeeki, mapenzi ni yale yale, furaha ni ile. Umefanya nini?
Ustamilivu, ustamilivu na kumsamehe, kusameheana mwenye ndoa ndo msingi. Ukiwa kama mnasameheana kila siku mtakuwa wapya,
Kila siku.
kila siku mtakuwa wapya. Lakini kama hamstamiliani hamwezi kuwa wapya, na kila siku mtakuwa ruzana.
Asante kwa kunipa silaha kubwa. Niwe na samehe, na samehe kila mara nisamehe ili niweze kuwa nampa furaha.
Hiyo ndo msingi.
Lakini si kusamehe tu na kushauri pia, kwa sababu mnapokuwa wawili lazima kuwe kuna ushauri, kushauriana. Unapoona mwenzako anakwenda kinyume, hata kwamba hakuna matatizo, bana, mimi naona siku hizi mwenendo unayokwenda nao haupendezi. Wewe leo ni mtu mzima, leo tizama nyuma yako kuna wadogo zako, kuna watoto, kuna kadhalika. Ikiwa utakwenda katika njia hii, kwa kweli inaweza ikavunja heshima yako, na ikivunja heshima yako pia inanivunjia na mimi heshima. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho ushauri zaidi,
Naona kama vile mmenifikisha nafasi yenye nasema naweza nikauliza mengi, mengi sana, mengi zaidi. Kwa maana kuna vitu naona tunakosa sisi vijana, na kuna vitu vya naona kama vile havistahili sisi vijana kusema tuifanye. Katika wanawake kuna mambo wanafanya siyapendi, na hata wanaume kuna mambo wanaofanya kwa hii generation yetu siyapendi. Lakini babu na bibi, niwaulize nyinyi wote, kila mtu atanambia tunachokiona. Hivi kati ya mwanamke na mwanaume nani anayesaliti zaidi? Nyinyi wawili wote nataka kila mmoja anambie maoni yake. Katika mwanaume na mwanamke nani anayesaliti zaidi?
Utaweza kuwa wanawake wanaswaliti zaidi au wanaume wakaswaliti zaidi, inatokea na nafasi yako na mazingira yako.
Unasema kama vile kuna inatokeana na wapi wanapoishi, mazingira ya hiyo sehemu nini, ndio inafanya ima wanaume wakasaliti sana, ima wanawake wakasaliti sana.
Au wanawake.
Aha, babu yangu, wewe unafikiria ni kina nani katika hawa watu wawili wanaweza wakawa wanasaliti zaidi?
kama alivyokwisha zungumza. Lakini msingi leo unaharibu ni kwamba vijana wameshajifanya kwamba wao ni wajuzi, hawataki ushauri wa watu wazima. Sababu unapotaka kuunda kipya, Waswahili wanakuambia unapotaka kuunda kipya tazamia cha zamani, ili kile ndio kitakachokupa sura, njia. Sasa wewe leo ni mwanandoa, Umekwenda umefunga ndoa, hamtaki ushauri wa wazazi wenu. Vipi wao waliowatangulia katika ndoa, wanajua matatizo na starehe ya ndoa wanaijua. Sasa ni nyinyi wa vijana kuwa mnawakurubia wazee, kuwasogelea, kuwauliza yale ambayo mnaona kwamba yanakutatizeni ili mpate ufumbuzi.
Sogelee wazee. Shauri, toa ushauri kidogo katika vijana, ushauri katika wanandoa, washauri kitu, waambie nini wanaweza kukifanya ili ndoa zao, tusiharibu ndoa jamani. Kwa vijana watoto ushauri, kwa wenye ndoa nafikiri na wengine hata wenye wanaweza kuwa kwa muda mrefu katika ndoa hawakosi matatizo na hawajapata mwenye atawatatulia. Toa ushauri kidogo.
Mimi ushauri wangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishatupa katalogi namna gani, yeye ndo aliyetuumba, anatujua na akatuwekea katalogi ya namna ya maisha yetu hapa duniani, na amesema kabla ya kuoa kwanza tazama kule unakotaka kwenda kuoa, au nyumba ile unataka kwenda kuoa. Je, ni nyumba ina sheria? Inafuata maadili mazuri? Midamu vijana leo wamesahau huo utaratibu. Lazima watakuwa wanakwenda ovyo, kwa sababu kile kinachomjia kichwani tu anaona ndio sawa. Wanajua labda ndoa ni kitu tu
Kazi ya kuchezea.
cha kama vile cha starehe tu, na mida mstarehe, nimeoa.
Nionekane au nionekane nimeolewa.
Maana tunaigiza kabla hawajajua uzito wa ndoa ni nini. Kwa mfano, kwa sisi Waislamu, ndoa inachukua nusu ya dini. Tizama kitu ambacho kinachukua nusu ya dini, si kitu cha kuchezea, ambao kimepangiwa utaratibu na mwenyewe Mwenyezi Mungu, hakikupangiwa na watu. Sasa lazima kiheshimike. Watu kwanza wafate maadili. Nini Mwenyezi Mungu amesema juu ya ndoa, wajifunze yale, ndipo watakapoweza kuishi vizuri. Kweli matatizo hayakosi kibinadamu, lakini kitu kikubwa ni kuwafuata mwongozo, na mwongozo, msingi mkubwa wa mwongozo ule ni subira, kusamehe pindi unapoona mwenzio anakukosea na kushauri. Hilo ndio nawakumbusha vijana wasiwi na ndoa za kurukia rukia, watizame ni pahala gani, maana ukichagua vibaya kwa kweli
Tangu shida katika ndoa.
utapata shida katika ndoa yako.
Na bibi, na wewe naona ungeshauri, ungetoa ushauri kidogo. Toa ushauri kama mama, toa ushauri ili tuweze kuokoa jamii.
Nashukuru. Msingi ni ule ule mzee amesema, kitu kikubwa ni subra na kusameheana na kuwa mwadilifu mwenye ndoa yako. Ukiwa uko mwadilifu, Mwenyezi Mungu atakufanya uimarishe ndoa yako na ustamishe jamii yako na jamii ya wenzako iige kutokana na we mwenendo wako. Sema we mama ana mwenendo mzuri na watoto wako kawapa maadili mazuri, na wenyewe wataweza kuigiza wakaokoka. Ndio ushauri wangu.
Asante sana babu, nashukuru sana.
Na mimi pia ninashukuru, na ninashukuru wote timu nzima ya radio na TV ya Agaseke kwa kuja kujisumbua, kuja kutuona na kupata fikra zetu au maoni yetu. Nasi tunapenda kazi, Mungu awazidishie nuru katika kazi zenu, muzidi kuwa na maendeleo katika kazi zenu.
Ili tuwaoneshe kama hamkutusumbua na hatukujisumbua, tukubalie siku nyingine tukiwataka tuje kuwatafuta.
Karibuni wakati wote ule, karibuni. Tunashukuru sana.
Asante sana. Vipenzi mnayependa kututizama, nafurahi sana kwa siku ya leo sababu nimeweza kuongea na watu wenye wameweza kutupa kitu kikubwa sana katika ndoa, silaha kubwa katika ndoa. Tuwe wajasiri kwanza, kisha tuwe watu wenye kustamiana, kusameheana. Yaani sijui niseme tuweze kufanya nini, tuweze kuvumiliana katika hali. Na kama hatuna hicho basi ndoa yetu imekwenda hovyo, imepotea kabisa. Ila wewe mtazamaji unaweza kuwa na wewe pia una kitu cha unaweza ukatuambia, usikose kutuambia. Ila nafikiri mmesikia Chenye wazee wetu wamesema. Bi Khadija ametuambia hivi, mwanamke anastahili kuwa mvumilivu na kupenda kusamehe mambo yote yanayopita. Na babu yangu hapa Mzee Anzuruni katuambia hivi, mwanamume ni kichwa cha familia na akijipa heshima yeye, basi watu wote watampa heshima, na heshima inajipa mtu mwenyewe binafsi, sio watu wengine wanaoikupa. Nikushukuru sana, asante sana kwa kuweza kuwa nasi.